Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kwa nafasi hii ambayo ni muhimu sana, ambaye ametupa ya kuwafunza Wakristo Mungu wa kweli, kwa sababu mpaka sasa hawana Mungu.
Katika Qur'ani natumai ya kwamba wanajua ate Mola wa nyumba hii Al-Kaaba. Kwa hivyo Waislamu wanamwabudu Mola wa nyumba inaitwa Al-Kaaba. Al-Kaaba, Mola wa nyumba inaitwa Al-Kaaba. Huyo ndiye nataka leo kuwadhibitishia Waislamu, huyo Mungu wa nyumba ya Al-Kaaba iliyoko Maka sio Mungu wa kweli, ni Mungu wa Arabu walikuwa wanaabudu tangu zamani, hata kabla Muhammad hajazaliwa. Sasa Muhammad yeye anatangazwa kama nabii wa huyo Mungu huyo. Qurani inatangazwa kama kitabu cha huyo Mungu huyo. Sasa ningeomba, maana niko na historia ya Mtume Muhammad kwanza, aliyeitunga ni Shehe Kadhi aliyekuwa kadhi mkuu wa Kenya, anaitwa Abdalla Farisi. Ningetaka kujenga hoja katika maneno aliyoyatunga yeye kuhusu Muhammad na babu yake anaitwa Abdul Mutalibu katika ukurasa wa 5. Ukurasa wa 5. Hapo ndipo nataka nianze kujenga hoja ili niwashawishi Waislamu, Mungu anayemwabudu sio Mungu wa kweli, ni Mungu ambaye sifa zake anawezekana akawa hata ni Muhammad mwenyewe. Ngoja utaona. Leo atabaki Muhammad kuwa ndiye mnamuita Allah. Kwa hoja, sikiliza hoja zangu. Kwanza nisomee hiyo. Inasemaje?
Inasema ni kuzaliwa kwa Nabii Muhammad.
Ndio.
Baba yake Mtume amezaliwa mwaka 540.
Ndio. Ukurasa wa 5. Ndio uko ukurasa wa 5.
Naam, chini yake.
Ukurasa wa 5 kuna mahali ambapo amezaliwa Muhammad. Anapelekwa kule chini.
Naam, inasema hivi. Pale pale alfajiri alipokuja kuzaliwa Mtume
Ndio. Sasa sikilizeni kisa hapa. Muhammad alipozaliwa, Muhammad alipozaliwa. Aha.
alikwenda kuitwa babu yake
Sasa alienda kuitwa babu yake Abdul Mutalibu. Abdul Mutalibu ameenda kuitwa baada ya Muhammad kuzaliwa. Ehe.
kuja kumwona mjukuu wake.
Alikuja kumuona mjukuu wake Muhammad.
Babu huyo alifurahi sana na
Ndio. Ndio.
akajigonga naye
Akajienda akajikokota naye.
mpaka kwenye Alkaba,
Akajikokota naye mpaka Al-Kaaba.
akafungua mlango, akaingia naye ndani, akasimama amwombee dua.
Akafungua mlango, akaingia naye ndani. Subiri sasa. Abdul Mutalibu amemchukua Muhammad na kuenda naye ndani ya Al-Kaaba kumwombea dua. Sasa mimi swali langu katika hoja, Abdul Mutalibu alikuwa yeye ndiye ambaye anaongoza, alikuwa na ufunguo wa Al-Kaaba. Al-Kaaba wakati huo ndani kulikuwa na nje masanamu 360 ndio ilikuwa nje na ndani ya Kaaba. Sasa Muhammad alipozaliwa, babu yake Muhammad alienda kumuombea dua kwa Al-Kaaba iliyokuwa imejaa masanamu 360. Alienda kumwombea dua kwa haya masanamu. Kwa hivyo haya masanamu bado yalikuwa yanaitwa jina hilo hilo mnaloitumia leo la Allah. Allah hajatumika, jina Allah halijatumika baada ya Muhammad kudai utume kwenye pango la Hira. Jina Allah limekuwa likitumika na Waarabu kabla Muhammad hajazaliwa. Na babu yake Muhammad Abdul Muttalib anaenda kumwombea dua mjukuu wake katika Al-Kaaba iliyokuwa na masanamu. Sasa sikiliza, Muhammad alipokuja sasa akawa mkubwa, akafanyaje? Qur'ani 38 mstari wa 5. 38:5.
38:5 inasema hivi, amewafanya miungu wote,
Kitabu cha Qur'ani inasemaje? Sasa Muhammad, sasa hawa makafiri hawa Waarabu wanashangaa, wanasema oh, amewafanya nani?
miungu wote.
Kumbe masanamu yale yalikuwa ni miungu. Sasa hawa Waarabu wanashangaa, Inakuwaje Muhammadi amefanya miungu yote ndio kuwa?
Kwa Mungu mmoja tu, Kwa Mungu mmoja tu.
Kwa hivyo Muhammadi alifanya masanamu, baadaye yale masanamu 360 akatengeneza ikawa sanamu moja, akawa Mungu moja. Hivyo leo Waislamu wanasema Mungu ni mmoja na huyo Mungu hazai. Wewe umewahi kuona sanamu inazaa?
Hapana,
Umewahi kuona sanamu inazaa? Kwa hivyo mimi Waislamu kusema Mungu wao hawezi kuzaa, mimi sina shida, maana masanamu 360 Muhammad alitengeneza ikawa sanamu moja kubwa.
hapana.
Sasa unasema ati Mungu wao hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye. Ni kweli, hakuna sanamu inazaliwa na hakuna sanamu inazaa na sanamu ifanani. Kwa hivyo nyinyi leo mnasema leo mna Mungu mmoja mkubwa, kumbe ni sanamu moja kubwa iliyotengenezwa baada ya masanamu mengi kuunganishwa. Point ndiyo hiyo. Ingine point, leo Waislamu dunia nzima wanaposali lazima waangalie kibla, lazima waangalie kibla. Naomba leo mtuambie hapa, katika kibla mnaoangalia huwa mnaangalia nini? Kwa sababu hawezi kuniambia sala yangu haitakubalika nikiangalia huku, mpaka niangalie kibla mahali mmewekewa dunia mzima. Mkiuliza mnasema tunaangalia msikiti mkubwa ambao uko Maka. Sasa kama mnaangalia msikiti mkubwa ambao uko Maka, wale wako kwa huo msikiti huo ambao nyinyi mnaangalia, wao wanaangalia wapi? Kwa hiyo huwezi kutuchanganya utuambie mnaangalia msikiti. Sio msikiti mnaangalia, lakini kuna kitu kwa hiyo msikiti mnaangalia. Unaona huo msikiti Al-Kaaba, huo msikiti ambao uko unaitwa msikiti Al-Haram, uko Maka, umejengwa ukiwa sako, katikati unatusa kisanduku cheusi. Ndani ya hiyo kisanduku cheusi, hapo ndio Mungu wenu yuko hapo ndani. Mnaposema Allahu Akbar, mmeangalia Maka kwa hiyo sanduku. Na leo kama Sasaka na walimu mlio nao, kama ni wa kweli, watuambie kuna siri gani ndani ya hiyo sanduku, nini kiko hapo ndani? Mtu mmoja alijaribu kuuliza, alihamishwa mpaka wa leo hapatikani kwenye hapo. Kuja ujaribu kusema nini mwakuhamishe kwenyu kwa wale watu ambayo mnasema Wakamba wakwambia, lakini wewe najua ni Mkamba aliyechanganyikiwa, watakuhurumia tu, watamhurumia huyu, hawawezi muuliza sana.
Kitui
Sasa ile sifa ambaye sasa Mungu huyu ako naye, kwanza, kitu ya kwanza, Qur'ani yenyewe inapoeleza sifa za Mungu ambaye inatangazwa na Qur'ani, zinakuwa sifa ambazo Mungu wa kweli hawezi kuwa nazo. Sifa ya kwanza wanasema, hebu nisaidie Qur'ani 16 mstari wa 17. Mimi leo natumia Qur'an na vitabu vya Waislamu, sigusi Biblia, maana hakuna mahali huyu Mungu wa Qur'ani ama Mungu wa Waislamu anatetewa na Biblia. Labda nisikie leo mtu wa mwalimu akisema Biblia kitabu fulani atitetee Mungu wenu. Mungu wa Biblia sio Mungu wa Qur'ani. Leo Mungu wa Qur'ani ajitetee. Leo soma hiyo.
inasema hivi, na akaweka katika ardhi 16:15
Inasemaje? Unasoma ngapi? 16:17.
inasema hivi, ati yule aliyeumba,
Inasemaje? Hapana, soma vizuri.
inasema
Ati yule
ati yule anayeumba
anaye umba
naye ni Mwenyezi Mungu, ni Mwenyezi Mungu, atakuwa sawa na wale wasioumba.
naye ni nani? Ehe. Kumbe kuna Mungu anayeumba, muumbaji hawezi kuwa sawa na miungu isiyoumba. Kwa hivyo leo tunamuweka mizani Mungu wa Waislamu. Mizani ya kwanza kuumba. Je, ameumba ama hajaumba? Msomaji, Qur'ani 92 anzia mstari wa kwanza mpaka wa tatu.
Naam.
Hiyo ni mizani ya kwanza. Hiyo ni mizani ya kwanza. Alafu utapata huyo Mungu anasikia njaa. Huyo Mungu anataka kunusuriwa. Huyo Mungu anaapa, anasema kwa jina la Mungu. Alafu anasema ndiye Mungu.
Ngoja uone hizo sifa nikiziwekelea hapa. Na ukiona sasa anakodoa, nimefanya na yeye muda mrefu huyu. Nimefanya na yeye mkutano. Mimi nakujua. Mimi nakufahamu. Wewe usiingilie mambo yangu na Sasaka. Wewe kaa pembeni, waachia huyo.
Ni mfuasi tu.
Wewe kaa tu hapo usikilize, mimi niachie huyu. Wewe usiingie. Msomaji, mimi naomba usome hiyo.
Naam. Quran 92 inasema inaapa kwa usiku ufunikapo
Anzia mstari wa kwanza. Hii Qur'ani ni ya Mungu wao. Sasa ameanza na hapa kwa usiku ufunikao kila kitu na kwa mchana uangazapo.
kila kitu, na kwa mchana uangazapo, na kwa aliyeumba kiume na kike.
Sasa tena sikia sasa maneno, anaapa kwa aliyeumba, kwa aliyeumba kiume na kike. Kwa hivyo huyu Mungu huyu hajaumba kiume na kike, anaapa kwa aliyeumba kiume na kike. Sasa atakuwaje Mungu wa kweli wakati hajaumba kiume na kike? Anaapa kwa aliyeumba kiume na kike. Mungu wa Waislamu anaapa kwa aliyeumba kiume na kike. Kwa hivyo yeye hajaumba kiume na kike. Sasa mambo mengine ya ajabu sasa. Ukisikia sijaumba kiume na kike, unamuuliza ha, sasa unaumba nini sasa? Nisaidie Qur'ani 16:8. Anasema ati nitaumba. Kwanza hajaumba bado. Nitaumba magari, mitokaa na meli. Sasa hii mitokaa na meli ati anaumba yeye? Hii mitokaa hii ati anaumba hala. Atakuwa Mungu gani ambaye atanaumba hizi gari hizi? Hizi. Anakaa Japan. Soma hiyo.
Inasema na amewaumba farasi na nyumbu na punda ili muwapande na wawe mapambo, na ataumba vipande vingine msivyovijua, nayo ndiyo haya Mamotokari, mamotokari, mamotokari na meli.
Inasemaje? Na nyumbu ili maliza ndio kama nini? Ataumba nini? Ataumba nini? Na nini ingine? Sasa Waislamu nawauliza, Mungu wa kweli anaumba mitokari? Mungu wa kweli anaumba meli? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Rajun.
Musiba. Labda tuambie ati kweli Waislamu, mimi nikuja nikaabudu Mungu anaumba mitoka. Nikaabudu Mungu anaumba meli. Abadan, iwezekana. Hiyo ni sifa ambaye Mungu wa kweli hawezi kuwa naye. Sifa ingine, Mungu anafaa kuombwa. Mungu anafaa kuombwa. Yeye hafai kuomba. Msomaji, hebu kwanza nichukulie Qur'ani tafsiri ya Barwani 47:7 Qur'ani 47, alafu nitakuonyesha.
Naam.
Muhammad anasema ati alienda kwake, anasema ati safari ya Miraji. Alipoenda huko safari ya Miraji, anasema ati alipata watu wako na makucha wanakula watu. Mungu ako na watu wanakula watu. Ati tukienda kwake tunakuwa msosi.
47
7 Qur'ani tafsiri ya Barwani
inasema hivi: enyi mlioamini, mkimnusuru Mwenyezi Mungu, mkimnusuru Mwenyezi Mungu.
inasemaje? Ndio. Hata mkifanyaje? Unajua kunusuru, nusura. Yaani Mungu anataka nusura, mumnusuru. Umuokoe, ate uokoe Mungu ndiye akuokoe. Mungu ambaye anataka kuokolewa anakuwa Mungu wa kweli. Ate anataka nusura, ate ni munisuru, muninusuru kwanza ndio na mimi ni wanusuru. Ai, Mungu wa kweli wa aina hiyo. Ate mkininusuru na mimi nitawanusuru. Badala hata anzie yeye kuwanusuru, anataka muanze. Ate muninusuru kwanza ndio na mimi niwanusuru.
Msiba.
Hiyo ni msiba. Hiyo sifa ingine si ya Mungu wa kweli, sio ya Mungu wa kweli. Mungu wa kweli hahitaji nusura kutoka kwa viumbe vyake. Yaani kiumbe amnusuru Mungu, Mungu aliyemuumba. Hiyo si Mungu wa kweli. Msomaji, ya tatu nisaidie 39:29 Qur'ani.
Naam.
Hiyo sifa hiyo sio ya Mungu wa kweli. Kabla na ujue mada yangu kwanza nimeipeleka kwa njia nyepesi yenye mnaweza kustahimili. Nikiweka njia mbili tatu hapa kaliki hapa. Lakini kwa sababu nataka nipeleke na angalau nyepesi, naenda na namba moja. Siwezi kuingia kwa vitu zingine gumu. Biblia inasema wapee chakula kirahisi.
ambao wanaweza kutafuna. Soma hiyo.
39:29. Mwenyezi Mungu
Ndio
anakupigieni mfano wa mtu mwenye mabwana washirika wanaogombana na mtu mwingine anayehusika na mabwana mmoja tu.
mwenye mabwana, ndio.
Je, wako sawa katika hali zao?
Je, maliza.
Almahadullah lillahi.
Alhamdulillah. Simama hapo. Mungu wa Waislamu anasema alhamdulillah. Sasa niambieni maana ya alhamdulillah. Alhamdulillah, hiyo maana yake nini? Mungu anawezaje kusema alhamdulillah? Anamshukuru, sifa zinamstahiki Mwenyezi Mungu. Sasa yeye ni Mungu, anasema sifa ziende kwa Mungu mgani wakati yeye ni Mungu? Ati alhamdulillah na ni Mungu. Hiyo ni aya. Wewe mnafikiri hiyo aya tutapeleka wapi? Tutaisoma, tumeijengea hoja. Mungu wenu anasema alhamdulillah. Anasemaje alhamdulillah wakati yeye ndiye Mungu? Sio Mungu wa kweli, sio Mungu wa kweli. Msomaji, sifa ingine nisaidie, 32:4 Farsi
Naam. Leo ni Qur'ani tu.
32:4. Yaani leo ni Qur'ani, leo ni Qur'ani. Leo sasa nangojea mada ikue moto, aseme aya kwa Biblia ndio nijue basi kazama. Soma hiyo inasemaje?
Inasema Mwenyezi Mungu ndiye aliyeziumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake katika nyakati sita anazozijua mwenyewe Mwenyezi Mungu, na akatawala katika arshi yake.
Wanasema maliza, twende. Ndio,
Ninyi hamna mlinzi wala mwombezi
sikiliza, nyinyi Waislamu hamuna mlinzi wala mwombezi.
isipokuwa yetu.
Kwa hivyo Waislamu wanaombewa na nani? Na huyo Mungu.
Naam.
Sasa huyo Mungu anawaombea kwa Mungu gani? Naye ndiye Mungu. Ati anawaombea. Sasa anawaombea kwa Mungu gani wakati yeye ndiye Mungu na anawaombea? Hiyo ni sifa ya Mungu wa kweli hiyo? Tena muombezi. Ati hamuna mlinzi wala muombezi isipokuwa yeye. Hai, hiyo haiwezekani. Somaji, hebu nichukulie, hebu nisaidie 56:33 Qur'ani, tafsiri ya Barwani.
Naam.
Sifa ingine, sijaingia kwanza kwa vitabu hizo za hadithi. Nikiingia kwa hadithi ndio usiseme sasa. Hiyo nimeacha tu. Kitabu 20 nimetumia Qur'ani, Qur'ani, Qur'ani. Kitabu kimoja tu nimetumia ni kitabu cha maisha ya Mtume Muhammad. Imeandikwa na aliyekuwa kadhi mkuu wa Kenya Abdalla Farsi. Sijatumia hadithi za Mtume, nitatumia baadaye. Aha, msomaji, soma hiyo.
Naam. 59
56:33.
33 inasema hivi, hayatindiki wala hayakatazwi.
Ndio. Inasemaje? Unasoma ngapi hapo?
56.
56:33.
Naam.
Kuna mahali hapo hiyo katika hiyo aya Muala ana malaika zake wanamswalia mtume hapo. 56 56:33 hapo ama 34. Hebu angalia hapo, ama 33 56 kama sio hivyo. Hebu angalia hapo 33 56.
33
56, hebu angalia.
56
Ndio.
inasema hivi 56 inasema hivi, ndio hiyo kweli.
Inasemaje? Ndio. Ehe.
Inasema hakika Mwenyezi Mungu
Inasemaje? Sasa sikiliza, sifa za Mungu wa Waislamu sio sifa za Mungu wa kweli. Hakika Mwenyezi Mungu,
na malaika wake wanamsalia nabii.
kumbe malaika na Mungu wa Waislamu wanamswalia nabii. Sasa wanamswalia kwa Mungu gani wakati yeye ndiye Mungu? Huyo si Mungu wa kweli, muacheni muje kwa Mungu wa kweli.
Amina.
Okay, asante. Tunashukuru.